Rais Dr. John Magufuli amewataka viongozi wa serikali wakiwemo wakurugenzi na makatibu wakuu kuhakikisha miradi yote inayotekelezwa Tanzania kwa fedha za serikali inatumia bidhaa zinazotengenezwa nchini ikiwemo mabomba ya maji ili kulinda viwanda vya ndani ambavyo vinatoa ajira na kulipa kodi. Mwanahabari wetu Benjamin Mzinga anaripoti.
Rais Magufuli amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati wa uzinduzi wa kiwanda cha uzalishaji wa mabomba cha Pipe Industries ambacho kinamilikiwa na wawekezaji wazawa kilichogharimu bilioni 120 na kutoa ajira ya 215.
Sasa unakuta kuna viongozi katika wizara hizo ambazo zinahitaji kodi inayolipwa na viwanda vinavyotengenezwa na pipe za hapa, wanaidhinisha pipe za kutoka nje. Unasahau hapa ambazo serikali haikusanyi kodi wala hazitengenezwi ajira kule, wametengeneza ajira wao. Sasa nitoe wito, na hili narudia, kwa miradi yote inayotekelezwa hapa nchini ni lazima itumie mabomba yanayotengenezwa katika nchi yetu.
Awali akimkaribisha Rais Magufuli, Waziri wa Viwanda na Biashara Mheshimiwa Innocent Bashungwa amesema viwanda vya Tanzania havijajikita tu katika uzalishaji wa bidhaa za soko la ndani pekee, bali vimekuwa vikizalisha hata kwa masoko ya nje, huku mkurugenzi mkuu wa kiwanda hicho Bwana Seif Seif amesema upatikanaji wa gesi na mafuta ndio kichocheo kikubwa kilichosababisha kuanzishwa kiwanda hicho ili kutengeneza mabomba maalum yatakayotumika katika usafirishaji wa mafuta na gesi.
Hivi sasa tunazungumzia soko la biashara la pamoja la Africa nzima, yani Africa Continental Free Trade Area. Sasa Watanzania hatutaki tuwe nchi ambayo tunapokea mafuriko ya bidhaa kutoka nchi nyingine, bali nia ya rais wetu na dira yake ambayo pia ni ndiyo dira ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ni kuzidi kuwekeza katika miundombinu ya kusaidia sekta zinazozalisha ili Tanzania iwe ni nchi ambayo tunazalisha kwa ajili ya masoko ya jumuiya ambazo nimezitaja.
Mheshimiwa Rais, ujenzi wa kiwanda hiki unakwenda sambamba na dira ya serikali ya awamu ya tano ya kusambaza maji safi na salama kwa wananchi wote ifikapo mwaka 2025.
Awali, Rais Magufuli pia amezindua mfumo wa rada za kuongozea ndege kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, ambapo uzinduzi wa rada hiyo ni kati ya rada 4 zilizopo nchini katika mikoa ya Dar es Salaam, Kilimanjaro, Songwe na Mwanza ambazo zimegharimu bilioni 67.3.
Mradi wa rada pia utavutia mashirika mengi zaidi katika kuleta ndege zao nchini, na ndege zitakapokuja kwa wingi, maana yake watalii wataongezeka na ndiko kukua kwa uchumi. Lakini pia ndege zinazokatiza anga la Tanzania zitaongezeka sana, kwani uwepo wa mfumo madhubuti wa rada unaoliongezea anga letu kuhudumia ndege nyingi zaidi.
Akizungumza kwenye uzinduzi huo, Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Mheshimiwa Isack Kamwelwe amesema rada hiyo itasaidia kuboresha huduma za uongozaji ndege, huku akiongeza kuwa kwa miaka mitatu rada itakuwa ikiangaliwa na kuhudumiwa na kampuni kwa marekebisho na uletaji wa vipuri pale itakapohitajika.
Kuwa mifumo ya rada zote nne zinafanya kazi kikamilifu na kwa kuzingatia uendelevu, tumeweka dhamana ya miaka 3 kwa ajili ya kuhakikisha mkandarasi analeta vipuri endapo kutatokea hitilafu yoyote.
Aidha, mradi huu ulihusisha pia mfumo unaounganisha na kuoanisha mifumo mingine ya kusimamia anga tulionayo, kitaalamu tunasema top sky, pamoja na kufungwa kwa vituo vya nyongeza kama nilivyosema hapo awali Zanzibar na Arusha.
Chini ya uongozi wako Mheshimiwa Rais, mambo yamebadilika. Tunapata mambo haya sasa kwa uwazi na ukweli na kwa haki.
Nikiripoti kutoka Vingunguti jijini Dar es Salaam, mimi ni Benjamin Mzinga, ITV.